So ndugu Habi hapo Tanzania, nataka kusema hivi, ye Magufuli alikuwa ni mtu mzuri sana ambaye alifanya kila kitu na watu walithamini mafuta yake na vile vitu ambavyo alisema, na ni kama vile na mimi hapa Kongo nimesikia kabisa nikimfurahia sababu yeye alikuwa pia ni mtu mzuri sana na alifanya vitu vizuri, na vile vitu ndivyo vilituma kabisa ameshuhudiwa ulimwenguni pote. Na mimi kama mtumishi wa Mungu na kama pia mwanasiasa hapa Kongo, nimejua ya kwamba kila kitu kabisa kimefanyika kulingana na jinsi mtu amekamata vitu. Lakini Baba Magufuli ni model ambaye kila mtu anaweza kufuata ili kwamba afanye kila kitu vizuri, na ni hivyo ndivyo mimi naweza nikamshuhudie, sababu si mimi nimemshuhudia, lakini ulimwengu mzima imemshuhudia na inajua ya kwamba yeye ni mtu mkubwa na amekuwa akipendewa sana watu sana kulingana na vitu ambavyo alivyovifanya. Asante, nimeshukuru kabisa, na tunaendelea kama business amefanya, amesaidia watu kila kitu kabisa, mahali pote alipita alitenda mema, na ni hivyo ndivyo sisi tunapaswa kufanya. Watu hakuna ambaye anaweza kumshuhudia vibaya huyo baba, ameenda vizuri kabisa, matendo yake mwenyewe alipaswa kumshuhudia. Asante, nashukuru sana.
Okay, so kwa mambo yote ambayo naweza nikaongee pale, kuna uhakika mwingine ambao mtu anaweza kufanya kwa kulingana na vitu kama vile anavyovichunguza, lakini sisi Kongo pia tumependa Watanzania sana, lakini mambo kama inavyopitikana ndani ya tarafa zote, tukisema hapa ku province ya South Kivu, North Kivu, so Youth community yote imekuwa kabisa ikijeruhiwa na watu ambao wasiojulikana. Lakini mimi nawaza kama adui wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Ni kusema sisi kama Wanakongo ni sisi ndio tumeleta ujeuri ndani ya nchi yetu. Lakini pamoja na hiyo tutatembea kiroho na kimwili. Katika mambo ya kimwili mtu hawezi kukuja na kumuleta. Kama naweza kufika Tanzania leo ni sababu uko Tanzania. Kama unaweza kufika Kongo ni sababu niko Kongo. Unaenda na precision, umesema mimi nina ndugu yangu ni shanda yake, nitamkuta hapo Kongo na atanipokea vizuri. Na haya amesema pia mimi nitaenda Tanzania sababu Habi yuko pale na atanipokea vizuri. So halafu kuna mambo mengine ambayo yanaweza kupitikana kama mtu amekosa pia mtu ambaye anaweza kumsogeza kwenye baraka zake. Tatizo ya nchi ni kwamba kila mtu amejipenda. Tatizo yetu sisi Wakongomani ni kila mtu afanye vyake, hapendi mwengine aendelee, si kama Tanzania. Umeona Baba Magufuli alifanya mengi sababu aliongea na wananchi, na ndiyo maana vitu kama vile vimefanyika Tanzania viliweza kufanyika. Sasa hapa Kongo sio jambo rahisi maendeleo ikawe hapa kama watu wenyewe hawasikilizani. So tumekuwa na miziki nzuri, tumekuwa na kila kitu eti Mungu ametupa, lakini kwa kufikia hiyo vitu kweli imekuwa ni matatizo. Kwa kufanya kitu hapa Kongo yafaa kuishi na Mkongomani ili amwelezee nini inahitajika na nini haihitajike. Sababu mimi kama nakuja Tanzania, so nimekuwa Mtanzania sababu uko hapo, na niwe unaweza kunielezea nchi yenu imetembea namna gani, na ni mimi pia naweza kuongelesha nchi yetu imetembea namna gani. Eti ukafika hapo utapata hiki, ukafanya hivi, kuna vitu vingine ambavyo havitaendelea. So basi nashukuru, nimesema Magufuli ni mtu mzuri sana, hata kama amefariki, lakini matendo aliyoifanya ndiye imefanya the community, so all community from internationals wao wamemjua, ni kwa sababu ni mtu ambaye alisaidia wengi. Umeona hata kuenda kwake, kifo chake kimesababisha kabisa Maandamano mengi katika dunia, na sisi hapa Kongo tulikuwa watu ambao waliandamana na kulia sana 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 wakati Baba Magufuli alipoaga dunia. Lakini sisi tuliobaki lazima tuangalie nini tunaweza kufanya kusudi mabadiliko ikuwe, na ni ndio maana nimeongea hivyo. Shadrack kutoka Kongo, nimewapenda wa Tanzania. Utazidi kutuombea Mungu na sisi tuzidi kuombea Mungu. Kuna vitu Mungu atafanya. Amani ni katika Kristo, ujuzi ni katika Kristo, na kila mambo yoyote ni katika Kristo. So hatuogopi kitu, Mungu atafanya. Asante. Hii kuchinjwa tu ya watu kila siku itwapo leo ndiye imesababisha vilio vingi vimejaa Kongo. Asante.
Ona kule wenzetu Kongo, wenzetu wanachinjana. Ona wenzetu kule Kongo, wenzetu kama wanyama eh. Ona kule Kongo wenzetu wanauana mama. Ebu tazama kule Sudani wanapigana kaka eh. Kanaka umeo, kanaka umeo, kanaka umeo, kanaka umeo. Ni huruma sana sana kwa ndugu zetu. Leo hii Kongo wanachinjana, wanauana. Kwa nini? Kwa ajili ya tamaa ya mali ama ni nini? Wanajila ya huruma, wanauana. Tatizo nini? Ndugu zangu wa Afrika, tuungane pamoja, tushikamane, tuseme kitu gani? Kitu gani ambacho sisi tunataka? Tunataka amani Afrika nzima, Kongo, Sudani. Kanaka umbeo, kanaka umbeo baba, kanaka umbeo, kanaka umbeo. Le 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 le. Kanaka umbeo, kanaka umbeo, kanaka umbeo baba, kanaka umbeo.